Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo nina mambo mawili. La kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima, na leo ni siku ya Ijumaa, tunaenda mbele zake kwa shukran. Lakini la pili, nina ujumbe wako siku ya leo ambao kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni kuwa na imani na Mungu, have faith in God. Na maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba imani haiendi kwa kuona, bali imani inaenda kwa uhakika. Na imani haiendi kwa hisia. Imani inaenda kwa kumwamini Mungu kutokana na neno la Kristo. Na tunaenda kuathiriwa na vitu vya mwilini vinavyoonekana, lakini utatuzi wake upo kwa vitu vya rohoni visivyoonekana. Na maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ndivyo Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza unavyosema kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana. Bayana ni kuviona vitu, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani haiendi kwenye kitu kinachoonekana. Imani ni uhakika wa kitu ambacho hakijaonekana bado. Ujumbe huu umeletwa na Roho Mtakatifu mara baada ya kupokea kesi moja nzito sana jana. Alafu ninaenda kufanya kitu muda huu kwenye ibada. Kuna binti yangu mmoja ambaye wa kiroho amepata shida, mume wake amekuwa aki misbehave kwa sababu hana uwezo wa kupata mtoto. Kwa hiyo akajikuta tu huyu kijana anamtreat vibaya, anaenda nje ya ndoa yake, anafanya hivi, ni mateso tu. Halafu akaniandikia huyu binti yangu jana message, ni kama vile amekata tamaa. Na akaniambia, baba, nahisi kukata tamaa kwa sababu ya haya yanayopitia, ninaona kama yako nje ya uwezo wangu. Nikamwambia lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Na nikataka niombe ile jana usiku alivyoniambia, lakini Roho Bwana akaniambia no, utaomba wakati wa ibada. Sijua ana kusudi gani Roho wa Mungu, lakini ninachoenda kukiomba ni hiki. Ninaenda kuomba kwa dakika moja kwa ajili ya ufufuo wa hiyo ndoa. Nataka na wewe ujiambatanishe, kama kuna ndoa yako unahisi ina shida, na nitaomba kwa ajili ya ufufuo wa hiyo ndoa. Halafu mara baada ya kusema amina, yule ndugu atampigia simu na kumwomba msamaha na kutubu na kutaka kuanza upya. Atanyenyekea. Kuna nguvu ya Mungu itakayoenda kupitia haya maombi, itageuza maisha ya kila mtu ambaye atajiambatanisha kusema na mimi mume wangu, oh, na mimi baba, na mimi mke wangu, oh, na mimi mume wangu, na mimi mchumba wangu. Haya maombi yanamhusu kila mtu, lakini case study ni huyu binti yangu ambaye ameleta malalamiko. Ameleta malalamiko. Ni kama wale watu wa mji ule walipomwendea Elisha wakasema, twakusihi sana mtumishi wa Mungu, mahali hapa ni pazuri kama nini, lakini kuna kitu hakijakaa sawa. Maji ya mahali hapa ni machungu, hayanyweki, na ardhi inazaa mapooza. Elisha alitamka, na alivyotamka maandiko yanasema mara baada ya Elisha kutoa maelekezo akasema leteni chumvi, akaimwaga pale, akasema hivi, hakutakuwa na mapooza tena, na maji ya mahali pale akawe matamu, na mahali pale na ile ardhi haikuwa na mapooza tena. Ni neno tu, ni nguvu tu ambayo Roho wa Bwana ameiachilia ndani ya watu wake ambao ni watumishi. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaenda kusimama kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo hayajaonekana kwako. Ninaenda kutamka leo, na kutakuwa kuna ufufuo wa mahusiano na ndoa ambayo adui ameitesa kwa muda mrefu. Nataka nende nikaombe, lakini uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nataka nisimamishe tena kichwa cha somo letu ya leo ni kutembea kwa imani, have faith in God, kwamba una uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ninaenda kuombea kwa habari ya hii ndoa na wenye ndoa na wenye uchumba, lakini angalia, Ujumbe wa leo na kichwa cha somo la leo kinakupa nafasi ya wewe kwenda kuwa na imani kwenye biashara yako, kwenda kuwa na imani kwenye kazi yako. Na nataka niseme tu kwamba usije ukayaangalia mazingira na kuona mazingira yamekuwa magumu. Ukiangalia mazingira ukayaona magumu, imani haipo. Imani ni hali ya kuyaona mazingira mepesi sana, hata kama ni magumu, kwa sababu umeiangalia imani kwanza. Hukutangulia kuiangalia mazingira kwanza, umeiangalia imani kwanza. Imani ni mahali ambapo nasema hivi, mimi leo nitafanya jambo fulani, maybe linalohitaji kiasi fulani cha fedha, lakini ile fedha hauna, lakini unaiona fedha na unaliona lile jambo kufanyika pasipokuwa na fedha wakati huo, lakini unaliona kwa uhakika, bayana, kwa uhakika ya kwamba naenda kufanya. Mimi najua ni asubuhi, una mipango mingi ndani ya wiki ya siku ya leo. Kuna jambo Mungu anataka lifanye kwenye biashara yako, kwa kazi yako, watoto wako na mengineyo. Nataka uyaone yale mambo kwa imani. Maandiko yanasema hivi kwenye ule mstari wa 3, kwa maana kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo ninaenda kutamka. Maandiko yamesema ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo hata mimi naenda kutamka kwa ajili ya lile neno naloliachilia, na kuna kitu kinaenda kuumbika ndani ya maisha yako. Kuna kona Mungu anaenda kukuhudumia. Uelewe tu ya kwamba ulimwengu haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo ulimwengu haukuumbwa kwa mazingira. Unajua fundi, let's say carpenter ni fundi, carpenter, yeye hatengenezi meza kwa imani. Anatengeneza meza kwa idadi na ukamilifu wa material. Yale materials atakaokuwa nayo, anahitaji msumeno, anahitaji nyundo, anahitaji mbao. Huyu carpenter materials yatakavyokamilika ndivyo anaanza kustructure kitu chake, anaanza kutengeneza kama ni kabati, kama ni mlango. Ukamilifu wa material mpaka ayaone mbele yake ndio anaanza kutengeneza. Lakini imani haitengenezi kitu kwa kuona vitu katika mwili, inatengeneza vitu kwa kuviona kwa ukamilifu wake. Yaani material yake yanakamilika katika ulimwengu wa roho. Na meza ile unayotengeneza we carpenter, unaiona katika ulimwengu wa roho imeshakamilika, ishapakwa hadi varnish, kila kitu iko pale, umeiona. Alafu unasema asante Yesu, asante Yesu, umenipa meza, asante Yesu kwa meza ulionipa. Mtu anayekuangalia asiyetembea kwa imani, anayeangalia ili avione vitu ndio aamini, anaanza kusema huyu ni kichaa, mbona anasema asante Yesu kwa meza hata meza yenyewe haipo. Imani ni kuviona vitu katika ulimwengu wa roho, bayana ya vitu katika ulimwengu wa roho, kuvitamkia vitu katika ulimwengu wa roho. Alafu sasa nikuambie kitu kimoja, nikukumbushe. Maandiko yanasema hivi kwamba imani pasipo imani, ukitembea pasipo imani ni dhambi. So, utaenda mwenyewe kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile ni sura ya 14 mwishoni kabisa pale, Warumi sura ya 14 mwishoni kabisa pale, maandiko yanasema na kila tendo lisilo katika imani ni dhambi. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo utakiwa kuomba toba ni tendo lolote utakalolifanya nje ya imani ni dhambi mbele za Bwana. Kwa hiyo kama unatoa sadaka, unatoa pasipokuwa na imani ni dhambi. Kama unaomba pasipokuwa na imani ni dhambi. Kama unafanya jambo lolote, unafanya hilo jambo pasipokuwa na imani ni dhambi. Yoyote lolote unalolifanya, uhakika huo una uhakika kwamba limetokea na ni la kwako, na hilo jambo litakuwa la kwako. Unapoomba, amini ya kwamba lilo liomba umeliona limetokea, nalo litakuwa la kwako. Unapotoa amini ya kwamba Bwana anaenda kukubariki, nazo baraka zinakuwa za kwako. Unapofanya jambo lolote, unapomwahidi mtu, mwahidi kwa imani. Unasema hivi, kwa imani na kuahidi ya kwamba leo nitakulipa fedha yako mnapo majira kama haya jioni. Saa hizi ni saa 1, ndio, nifuate saa 1 nikupe fedha yako. Kwa imani, una imani Katika hiyo imani Bwana hawezi kukuaibisha. Mungu huketi katika imani, hutenda mambo yake kwa imani. Amua kusimama katika imani. Kinywa chako kiongee imani, matendo yako yawe ni ya imani, mtazamo wako uwe ni wa imani, mawazo yako yawe ni ya imani. Utamwona Mungu mahali popote unapoweka imani, Mungu anakuwepo. Mahali popote utakapoweka mazingira, Mungu hayupo. Watu wengi wanadanganywa na hisia. Mungu atembelei hisia. Mtu anaanza kulia, yani mimi, yani Mungu ananiona, Mungu ananiona tu, Mungu ananiona, Mungu ananiona. Anadhani ile hali ya kulia na namna anavyolia vile Mungu anaona. Mungu si mwanadamu. Mwanadamu atakuonea huruma kwa sababu umelia kwa sauti ya uchungu, lakini Mungu mahali penye uchungu ndio kabisa anajiondokea zake hapo, unakuwa najisi. Na ndio maana tuna train watu wakimbie uchungu. Kwa hiyo imani, Mungu anataka mtu asilie. Kama unalia, lia kwa imani. Uliosema yani naamini kabisa Bwana atanionekania leo mnamo majira kama haya, endelea kulia, lakini ulia kwa imani, kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya vitu ambavyo bado hujaviona. Ulia kwa imani, usilie kwa uchungu, lia kwa imani. Usilie kwa kutia huruma. Huruma ya Mungu ipo kwenye imani ya mtu. Huruma ya Mungu haipo kwenye mlio wa sauti ama mirindimo ya sauti yako. No, imani, imani, imani. Ndio maana hata watu wanavyoomba, kuna wengine wanaomba, oh Baba, kweli Mungu wewe, kweli Mungu, anadhani hapo ndio Mungu anamsikia. No, milindimo ya sauti haimvutii Mungu. Kinachomvutia Mungu mahali popote ni imani yako. Kwa hiyo unaweza ukapitia magumu, alafu watu wa kipindi wanasema, oh maskini jamani, ukaka jamani, maskini umama, oh jamani, Mungu wangu, ona jamani, wanadamu hao. Lakini wewe unasema, Mungu, ninajua unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema na fadhili zako hazitaniacha siku zote za maisha yangu. Hata katika hili wewe ni Jehova, hata katika hili wewe ni Ebeneza. I'm telling you, una draw attention ya mbingu kuliko yule anayelia. Wewe una draw attention ya mbingu. Mungu wangu akubariki. Nataka niombe kwa ajili ya ile ndoa, alafu nitaomba kwa ajili yako pia. Kama Bwana aishivyo, utaona muujiza na utashuhudia. Na hapo hapo kuna watu watapitiwa tu hapo kwenye hiyo kitu. Kuna mtu atapitiwa, alikuwa anaumwa na hivi anavyoongea anaumwa, baada ya kusema amina unashangaa afya imeingia. Kuna watu watahudumiwa tena, watapitiwa hapo, watahudumiwa. Hiyo inaitwa zoa zoa. Lakini kuna namna nataka niende nikaombe kwa ajili ya hii ndoa ambayo imekuja leo kama case study yetu, lakini pia na wote wenye ndoa na mahusiano ambayo hayajakaa sawa, alafu tutaenda kumuona Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka urejesho wa ile ndoa ambayo imepotea, adui ameiba. Ninang'oa kila kilichoshikilia uharibifu kwenye ile ndoa katika jina la Yesu. Ninang'oa kazi za nguvu za giza, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na uchawi wa kila aina. Ninang'oa kila uharibifu katika ulimwengu wa roho na kuachilia neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Narejesha ile ndoa, narejesha ile taste of love, narejesha yale mahusiano, narejesha upendo wa kwanza katika jina la Yesu. Na hivyo iwe hivyo kwa kila anayenisikia, anayepitia changamoto ya ndoa, maneno haya yawe ni roho yamfuatilie kila mmoja mmoja, hata kwenye anapitia uchumba wenye maumivu, naita nguvu zako zikatembee, Roho Bwana, moto wako katembee kwa namna isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Na maneno haya ambayo ni roho yako yakamfuatilie, yakamfuatilie binti huyu, yakamfuatilie kijana huyu, mama huyu akamfuatilie, baba huyu akamfuatilie. Ninauliza taste of love kuingia ndani ya maisha haya na kurejea katika jina la Yesu. Upendo wa kwanza ambao hata hukuwahi onekana mara nyingine huko mwanzo utaenda kudhihirika leo katika jina la Yesu. Nairejesha ile ndoa iliyopotea, narejesha ile hamu ya tendo la ndoa na mwenza wako, nairejesha katika jina la Yesu. Narejesha upendo, amani na furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja anayepitia changamoto hizo. Bwana umemuona, nami nasema asante kwa maana we Mungu usiyepingwa na umbali, we Mungu uliye roho, Unayemwona kila mmoja mmoja na machangamoto anazopitia, hata huyu anayenisikia unaijua changamoto yake. Mungu aliye hai, kama si changamoto ya ndoa, basi Roho wa Bwana upako wako utembee na ukutane na changamoto yake. Mungu aliye hai, iwe ni afya, iwe ni amani, iwe ni chochote, iwe ni uchumi, iwe ni fedha, Roho Mtakatifu tembea kwa nguvu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunapokuja mbele zako na sadaka za shukrani, lakini pia tunakuja mbele zako kwa moyo wa kukushukuru we Mungu wa kweli. Tumekuona wiki nzima, umetupigania, umetushindia. Wewe ni Ebeneza, wewe ni wa ajabu na matendo yako ni makuu. Unatenda kuliko akili ya mwanadamu. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, enzi yote na mamlaka ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki. Nikusisitize tu kusikiliza ile ibada tuliyoifanya saa 9 kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi kwenye ukuta. Kwa hiyo kama unayo sadaka yako ya kuchangia tofali, basi chukua nafasi hiyo, chukua fursa hiyo. Alafu na mimi ninaendelea kuomba kwa imani na kuhakikishia ni fursa, kwa sababu mara utakapogeuka huku na huku utakuta tayari ameshakamilika matofali. Kwa hiyo chukua hiyo fursa, hakikisha unaibeba hiyo fursa, usipitwe na hizo baraka. Manake mara utakapojenga ule ukuta, kuna ukuta wa ushindi unaanza kujengwa ndani ya maisha yako. Ukijenga hata kama ni tofali 5, 10, 20, 50, kuna ukuta wa ushindi unajengwa ndani ya maisha yako. Hayo ndio mambo nayoyaona, na hilo ndio neno la kinabii ambalo Bwana ameliachilia ndani yangu. Usipitwe na ujenzi wa huu ukuta. Usipitwe. Kama vile ambavyo unakutaga na shida, unaenda hadi kukopa, unaenda kutafuta huko, basi fanya juhudi wa yoyote, baraka hizi zikupite na utembee kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Na pia utaibeba na sadaka yako ya kumshukuru Bwana. Utabeba kama na sadaka yako, unataka ndoa yako kuiponya, vyovyote vile sadaka yoyote utakayo dedicate, basi mimi nitaipokea kama kuhani wa Bwana na itaenda kufanya kazi ya Mungu na itakumbukwa huko inakoenda kufanya kazi ya Bwana. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatumia namba zetu ama namba zangu za kawaida ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.